Jambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, bado tukiendelea kuangazia mzozo mkubwa duniani, vita kati ya Israel na Hamas, lakini pia hapo hapo vita kati ya Israel na Hezbollah. Masaa machache yaliyopita, shambulio la Israel la muua kamanda mkuu wa Hezbollah nchini Lebanon. Unaweza kusema ni kama vita tayari vimeanza kati ya Israel na Hezbollah, ambao kwa muda wa siku kadhaa wamekuwa wakitupiana maneno, lakini mara ya mwisho waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitoa tamko ya kwamba wanajeshi wakimaliza operesheni yao ya mwisho huko Rafah, basi kuna wanajeshi ambao watapelekwa mpakani mwa Lebanon na Israel kwa ajili ya kuimarisha ulinzi mpakani, ambako mashambulizi yalianza tangu Oktoba 8 mwaka jana, punde tu baada ya shambulio la Hamas ambalo lilifanyika Oktoba 7 mwaka jana, ambalo limepelekea vita hivi. Nao Hezbollah wakaanza kushambulia mpakani mwa Israel na Lebanon ili kuwaunga mkono Hamas. Ni siku moja tu baada ya Hamas kufanya shambulio hilo huko Israel na kuua watu 1,200. Kesho yake tarehe 8 ndipo ambapo nao Hezbollah wakaanza mashambulizi, na hii ni baada tu ya operation kubwa ambayo ilifanywa na jeshi la Israel kupeleka vikosi vyake katika ukanda wa Gaza na kufanya mashambulizi makubwa ya angani na ardhini, kitendo ambacho kikapelekea washirika wakubwa wa Hamas, Hezbollah, kuanzisha mashambulizi mpakani mwa Lebanon na Israel. Hezbollah imesema mmoja wa makamanda wake wakuu aliuawa katika shambulio la anga la Israel kusini mwa Lebanon, huku kundi hilo la waasi linaloungwa mkono na Iran likilipiza kisasi wakati huo huo kwa msululu wa makombora dhidi ya Israel. Mohamed Nima Nasser ndiye mjumbe mkuu wa hivi punde zaidi wa Hezbollah kulengwa na Israel katika kipindi cha takriban miezi 9 ya ghasia za kuvuka mpaka ambazo zimezua hofu ya vita vya pande zote. Hezbollah imesema kuwa imerusha roketi na makombora 100 katika vituo vya kijeshi vya Israel kama sehemu ya kukabiliana na mauaji. Jeshi la Israel lilisema kuwa makombora kadhaa yaliyoanguka katika maeneo ya wazi yalizua moto, lakini hakuna majeruhi yoyote yaliyoripotiwa. Jeshi lilisema Nasser aliamuru kitengo cha Aziz cha Hezbollah ambacho kinahusika na kurusha roketi kutoka kusini magharibi mwa Lebanon na kumshutumu kwa kuongoza idadi kubwa ya mashambulizi ya kigaidi. Pia ilimtaja mwenzake Tarebu Sami Abdullah kama kamanda wa kitengo kingine ambaye mauaji yake yalifanyika mwezi uliopita yalifanya Hezbollah kurusha zaidi ya roketi 200 na makombora kaskazini mwa Israel kwa siku moja. Tangu wakati huo kumekuwa na msululu wa juhudi za kidiplomasia za kupunguza mvutano, huku Umoja wa Mataifa na Marekani zikionya kuhusu uwezekano wa vita mbaya zaidi ambavyo vinaweza pia kuvuta Iran na makundi mengine washirika. Kumekuwa na kurushiana risasi karibu kila siku katika mpaka wa Israel na Lebanon tangu siku moja baada ya kuanza kwa vita kati ya Israel na Hamas huko Gaza tarehe 7 Oktoba. Hezbollah imesema inafanya kazi katika kuunga mkono kundi la Palestina ambalo pia linaungwa mkono na Iran. Vikundi vyote viwili vimetangazwa kuwa mashirika ya kigaidi na Israel, Uingereza pamoja na nchi nyingine. Ni shambulio la hivi punde zaidi, masaa machache, ambalo limepelekea kifo cha kiongozi mkubwa wa kundi la Hezbollah. Unaweza kusema kama nilivyokuambia ni kwamba vita ni kama vimeanza moja kwa moja baada ya shambulio la Israel kumuua kamanda mwingine mwandamizi wa Hezbollah, huku wanadiplomasia wakipigania utulivu nchini Lebanon. Tunazama huko Beirut ambako tunasema kwamba shambulio la Israel kusini mwa Lebanon limemuua kamanda huyo mkuu wa Hezbollah, huku mvutano kati ya pande hizo mbili ukiendelea kupamba moto. Afisa wa Hezbollah aliweza kuliambia shirika la habari la Associated Press. Na mgomo huo karibu na mji wa kusini mwa pwani wa Tiro ulifanyika huku juhudi za kidiplomasia za kimataifa zikizidi katika wiki za hivi karibuni ili kuzuia kuongezeka kwa mapigano kati ya Hezbollah na jeshi la Israel kuzidisha vita vya kila upande ambavyo vinaweza kusababisha makabiliano ya moja kwa moja kati ya Israel na Iran. Taarifa ya Hezbollah kama nilivyokuambia ilimtaja kamanda aliyeuawa kuwa ni Mohamed Nasser, na afisa wa Hezbollah akizungumza bila kutajwa jina kwa mujibu wa kanuni alisema alikuwa mkuu wa kikundi cha Aziz Unit moja ya tarafa tatu za kikanda.
kusini mwa Lebanon. Nasser ndiye afisa mkuu wa kundi linaloungwa mkono na Iran aliyeuawa tangu Talebu Samil Abdallah ambaye aliuawa siku za hivi karibuni, ambaye alikuwa katika shambulizi la anga Juni 11. Kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah katika hotuba ya kumwenzi Abdullah alisema alikuwa na jukumu muhimu katika mstari wa mbele tangu mapigano alipoanza Oktoba 8 akiongoza kitengo cha Nasli. Hezbollah ilisema katika kukabiliana na mauaji ya Nasser ilirusha makombora ya falaki yenye vichwa vizito yakilenga makao makuu ya brigedi ya 769 ya jeshi la Israel huko Kiryat Shmona pamoja na salvo 100 za roketi za kushtusha zikilenga makao makuu ya kitengo cha 210 cha Israel na kituo cha anga cha Kilaa katika miinuko ya Golan ya Syria inayokaliwa na Israel. Kundi hilo pia lilisambaza picha za Nasser akishiriki katika kile alichosema ni operation katika kambi ya kijeshi ya Israel kusini mwa Lebanon mnamo mwaka 1999 wakati ilipokuwa chini ya uvamizi. Katika video iliyosambazwa na vyombo vya habari vya eneo hilo, wakazi walikimbilia gari lililokuwa limeungua na moshi mwingi. Ulinzi wa raia ulisema waliojibu wa kwanza walisafirisha mtu aliyejeruhiwa ambaye hakutajwa hadi hospitali. Jeshi la Israel lilikiri kuhusika na shambulio hilo na kusema kwamba Nasser pamoja na Abdullah ni wapiganaji wawili wa Hezbollah kusini mwa Lebanon. Ilisema Nasser aliongoza mashambulizi kutoka kusini magharibi mwa Lebanon. Hezbollah ilirusha makombora kaskazini mwa Israel siku moja baada ya shambulio la kushtukiza la Hamas kusini mwa Israel mwezi Oktoba na kusababisha mapigano madogo kwenye mpaka wenye mvutano. Mashambulizi hayo yameongezeka na kuchukua hatua kubwa zaidi huku Hezbollah ikianzisha silaha mpya katika mashambulio yao na Israel ikishambulia zaidi kutoka upande ikishambulia zaidi Lebanon. Kundi hilo linashikilia kuwa litasimamisha mashambulizi yake mara tu kutakapokuwa na usitishaji mapigano katika ukanda wa Gaza. Hadi wakati huo, inasema itaendelea na mashambulizi yake ili kurundika shinikizo kwa Israel na jumuiya ya kimataifa. Maafisa wa Israel wametishia kuanzisha operesheni kubwa zaidi ya kijeshi iwapo Hezbollah haitasimamisha mashambulizi yake. Naibu kiongozi wa Hezbollah Sheikh Naim Qassem aliliambia shirika la habari la Associated Press katika mahojiano siku ya Jumatatu kwamba Israel haiwezi kutarajia mashambulizi ya kundi hilo kubaki kikomo iwapo itaanzisha operesheni ya kijeshi ndani ya Lebanon, na hata kama inalenga kuweka mzozo chini ya kizingiti cha vita vya pande zote. Washirika wakiwemo maelfu ya wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran nchini Iraq wamejitolea kujiunga na Hezbollah kwenye mstari wa mbele. Mashambulio ya anga ya Israel huko Lebanon tangu Oktoba yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 450, wengi wao wakiwa wapiganaji wa Hezbollah, lakini waliouawa pia ni pamoja na zaidi ya raia 80 na wasio wapiganaji. Kwa upande wa Israel, wanajeshi 16 na raia 11 wameuawa tangu vita vya Gaza kuanza. Makumi ya maelfu ya watu wa pande zote mbili za mpaka wenye wasiwasi wamelazimika kuyahama makazi yao katika vita vya miezi kadhaa. Mshauri mkuu wa rais wa Marekani Joe Biden, Amos Hochstein, ambaye amekuwa akisafiri kati ya Lebanon na Israel, anatazamiwa kukutana na mjumbe wa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na wa Lebanon siku ya Juma, siku za hivi karibuni kama sehemu ya juhudi zake za kidiplomasia zinazoendelea kukomesha mgogoro huo au mzozo huo. Maafisa wa Ufaransa walikuwa wamemwalika Hochstein katika mji mkuu wa Ufaransa ili kujadili maendeleo ya hivi punde katika migogoro yao ya kidiplomasia inayoendelea, kulingana na maafisa wa utawala ambao walizungumza kwa sharti la kutotajwa majina kwa sababu hawakuidhinishwa kutoa maoni yao hadharani. Mengi zaidi naendelea kuhabarisha hapa, lakini taarifa kubwa ni hii taarifa ya kifo cha kamanda wa Hezbollah huko Lebanon. Shambulio la Israel limemuua kamanda mwingine mwandamizi wa Hezbollah, huku wanadiplomasia wakipigania utulivu nchini Lebanon. Mengi zaidi nitaendelea kuhabarisha hapa, kubwa zaidi, maoni yako ni muhimu zaidi, na endelea kukaa karibu nasi zaidi. Hii ni Uhuru Media Online.